Sasa leo wacha tuangalie historia kidogo ya ndoa za Haji Manara pamoja na ndoa za Zailisa ambazo zimekwisha pita. Mimi ninatumaini kwamba mashabiki wa Haji Manara na wafuasi wa Zailisa pia wanapenda kujua vitu ambavyo vimeshawahi kutokea kwenye maisha yao. Mnamo 2020 kuna habari nyingi sana ziliripotiwa juu ya mke wa Haji Manara, yule wa kwanza kabisa kuolewa, na huyu watu wengi hawamfahamu. Na habari ilikuwa inasomeka kwamba msemaji wa mabingwa wa nchi Simba Haji Manara amesema kuwa mke wake aliyeachana naye tayari ameshaolewa. Manara amedai kuwa alilazimika kuachana naye kutokana na presha kubwa kutoka kwa upande wa mke wake. Haji amesema baada ya kuachana naye siku chache akasikia ameolewa, lakini wala hakushituka kwa sababu alikuwa anajua jambo hilo limepangwa na lingekwenda kutokea. Manara ni binadamu mwenye ushawishi mkubwa sana katika tasnia ya habari pamoja na soka, na amesema kwa sasa anasubiri kwanza ili aweze kuoa mke mwingine, na amedai mwanamke atakayemuoa sifa ya kwanza lazima awe mrembo na suala la tabia litafuata. Kwa hiyo huyo unayemuona hapo pichani ndio mke wa kwanza wa Haji Manara ambaye aliachana naye na baadaye akamuoa mke wa pili. That means kwamba mwanzo alikuwa na mke mmoja tu kabla kuingia kwenye mitara na baadaye akaingia kwenye ndoa ya mitara, na hii ilianzia kwa mke huyu wa pili. Baada ya hiyo sintofahamu ya hapa na pale, Disemba 10, 2020 vyombo vya habari vikaripoti na kusema kwamba msemaji wa klabu ya Simba, wakati huo alikuwa bado ni msemaji wa klabu ya Simba, na ripoti zilikuwa zinasema kwamba msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara mapema jana amethibitisha kuwa ifikapo siku ya leo Alhamisi Disemba 10, 2020 anatarajia kufunga ndoa na mchumba wake aliyemtambulisha kwa jina la Nahida. Mnaelewa sio Rubaina wala Rushaina, hii ilikuwa ni Nahida ambaye ndo alikuwa mke mwingine ambaye Haji aliweza kumleta public. Hatuna uhakika na wake wengine wa before, ukiacha mke wa kwanza ambaye sisi tunamtambua pamoja na Nahida ambaye alikuwa aliyefuata baada ya yule wa kwanza kuachika, lakini tunaamini huenda wapo ama hawapo kwa sababu mamake pia alishasema kwamba Haji umekuwa na ndoa nyingi sana. Vyombo vya habari vikaendelea kuripoti na kusema kwamba Haji amebainisha hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ndoa hiyo itafungwa katika msikiti wa Maamur na sherehe. Manara akaendelea kwa kusema kwamba watu wangu wa nguvu, karibuni katika harusi yangu itakayofungwa kesho Masjidi Maamur katika sherehe mbalimbali zitakazofanyika hapa Dar es Salaam inshallah. Lakini kubwa kwa wale wasiokuwa invited kuangalia tafrija kubwa itakayorushwa live kupitia channel ya sinema zetu ya Azam TV tokea katika hoteli ya Serena siku ya Jumamosi. Naomba dua zenu, ndoa yetu ikawe na kheri na tuishi kwa amani na furaha, mimi na Azizi wangu kipenzi Nahida. Ameandika hivyo mtandaoni Haji Manara wakati alipokuwa anafunga ndoa na mke wake huyo wa pili anayekwenda kwa jina la Nahida. Lakini naye pia bwana hawakuchukua raundi sana, wakawa wametibwana na ndoa ikavunjika. Chanzo kikuu cha kuvunjika kwa ndoa hii kiukweli hakina 100% ya uhakika kwamba ni kitu gani ambacho kilisababisha ndoa ya Manara na Nahida kuweza kuvunjika. Vyombo vya habari viliweza kutoa taarifa ama kuchapisha taarifa ambayo ilikuwa inasomeka kwamba msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara amekiri kuachana na mke wake wa kwanza Nahida Abdallah ambaye alifunga naye ndoa Disemba 10, 2020, na Manara kama amesema kwamba alikuwa amezungumza hayo akijibu swali la mtangazaji wa Wasafi Media Diva, na akawa amesema kwamba nimeachana na mke wangu wa kwanza, sijampa talaka bado, nasubiri taratibu za kisheria, lakini na mmisi pia. Alizungumza hayo Haji Manara. Lakini pia ikumbukwe kuwa ndoa hiyo ilivunja rekodi ya kuhudhuriwa na mastaa pamoja na viongozi wakubwa wa siasa na dini nchini na kuvunja rekodi ya mauzo na hakimiliki za maonesho kununuliwa na Azam TV. Miezi michache baadaye, stori zikaanza kusambaa kuwa ndoa hiyo imevunjika kutokana na migogoro ya kifamilia, lakini taarifa hizo hazikuwahi kuthibitishwa na wawili hao ama mwanafamilia yoyote. Lakini mnamo Aprili 14, 2022 Manara aliongeza mke wa pili anayefahamika kwa jina la Rubaina Salum na kufunga naye ndoa, huku akidai kuwa ana uwezo wa kuongeza mke wa tatu ama wa nne, kwani anaweza kuwamudu wote na kuwahudumia. Kuhusu mwanamke aliyemtambulisha kama msaidizi wake binafsi, Manara anasema kwamba watu wanashangaa mimi kuwa na msaidizi wa kazi zangu mzuri vile, lakini niko naye muda mrefu na safiri naye kikazi, naweza nikamuoa pia ikiwezekana. Hapa alikuwa anamzungumzia Rushaina, kipindi hiko bado alikuwa yuko na Rubaina peke yake. Wakati huo tayari ameshamwacha Nahida, yuko na nani? Yuko na Rubaina na Rushaina akiwa kama assistant wake, hawajaingia kwenye mahusiano ya aina yoyote. Lakini bwana, hii ndoa ya Rubaina ilifungwa kimya kimya, kitu ambacho kilileta kidogo mtafaruku, watu kutaka kujua kwamba inakuwaje, mbona tena ndoa kimya kimya hii. Lakini watangazaji wa Wasafi walimbananisha Haji Manara, lakini hawakuweza kumpata, isipokuwa waliweza kupata hizi taarifa kutoka kwa dada yake na Rubaina siku ya kufunga ndoa.
Alaikum.
Waalaikum salam Darubi, mzima?
Mambo
Poa tu za wewe?
safi, kwema.
Kwema tu alhamdulillah. Mfungo vipi? Unafunga?
Unajua unaongea na nani?
Sinaongea na Darubi?
Hapana, ni dada yake.
Nani mwenza? Dada yake Ruby?
Dada yake.
Ah, nilikuwa namhitaji Ruby.
Ah, Ruby hayupo,
Ameenda wapi?
ametoka.
Ah, kaenda kupaka hina.
Ina ya nini?
Ah, rafiki yangu ndio maana nilikuwa nataka niongee naye mwenyewe.
Ah, hayupo, ametoka yani tangu jana, afu simu yake ameiacha nyumbani.
Ah, basi akija utamwambia ndugu yake Juma Lokole alipiga simu.
Ah, Lokole.
Eh, ali
Aya, kama atarudi, maana yeye safari yenyewe kama ya siku 5 4 hivi.
Hey, sasa leo si anaolewa jamani.
Na nani?
Jamani leo si anaolewa na Haji Manara dada Ruby.
We, mbona ndoa si hatujui?
Ah, vibaya hivyo ndugu yangu.
Wallahi.
Ah, wakati leo shereko shereko Temeke tunakuja Temeke huko. Hapa ishaandaa kanzu.
Maana hapa mimi ndo niko Temeke na hii simu iko huku leo na siku ya tatu.
Eh, sasa Haji akimtafuta itakuwaje?
Haji yupi?
Si semaji la dunia Haji Manara.
Ah, ndo kwanza nakusikia wewe ndugu yangu.
Ah, kwa hiyo kaenda kupaka hina, kaenda wapi? Maana Ruby na jana azulula. Bi harusi gani huyu?
Ametoka na mama, yaani ametoka na mama na wameenda Tanga, sijui kama wanarudi leo au kesho.
Ah, nitapata namba ya mama wake na shida naye.
Namba ya mama subiri nakurushia.
Haya, asante.
Hapo.
Haya.
Wa kwanza aliyepokea simu ni Ruby mwenyewe, afu sauti ikachange.
E, wa kwanza ikashenji ghafla. Faster.
Naomba hebu piga kidogo hapo usikie.
Piga mwanzoni hapo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam Darubi, mzima?
Mambo?
Poa tu za wewe?
Umeona? Umeona? Yaani hapo ameongea Ruby wa kwanza.
Dida we professional.
Mimi ni professional.
Ah, Dida.
Hivyo ndivyo ambavyo situation ilikuwa baada ya Haji Manara kuweza kumuoa mke wake wa tatu ambaye ni Rubaina, japokuwa tunamhesabu kama ni mke wa pili hapo, kwa sababu mke wa kwanza ameachwa bila taraka na yule mke mwingine ndio alikuwa imeenda hiyo. Sasa Rubaina akawa ameolewaga kimya kimya kama hivyo mnavyoona, ndugu anakataa kuzungumza, yeye mwenyewe akawa anakataa kusema, lakini ndo akawa ameolewa na ndo ikawa ishaenda hiyo. Lakini baada ya muda sasa yule assistant yule wa kuitwa Rushaina sijui kilitokea nini, lakini semaji akajikuta tu ana fall in love na ile kauli yake ambayo alizungumza kusema kwamba kuhusu mwanamke aliyemtambulisha kama msaidizi wake binafsi Manara, akasema kwamba watu wanashangaa mimi kuwa na msaidizi wa kazi mzuri kiasi kile. Anasema kwamba yuko naye muda mrefu, anasafiri naye sana, na akasema pia anaweza kumuoa. Kwa hiyo Haji Manara alikuja akafanya kweli, akamuoa kweli yule mwanadada na maisha yakaendelea kama hivyo. Sasa hapa Haji Manara tayari akawa na wake wawili. Kumbuka wa kwanza na wa pili huko wameshaachwa, na Hida pamoja na yule mwingine wameachwa. Sasa hivi tuna Rubaina pamoja na Rushaina. Manara alitumia nguvu nyingi sana mpaka kuhakikisha anawaweka pamoja, anatoka nao, anasafiri nao, wanajitahidi kuwa wako pamoja sana sana sana. Na hii ilikuwa ni kuonesha tu kwamba okay, kumbe mitara inaweza kuwa na amani. Bwana Mzee Yusuf nakumbuka kipindi hiko aliingiliaga hiki kitu na kusema kwamba we Haji Manara tulia, kwa sababu hujajua mitara, tuulize sisi. Ambapo Mzee Yusuf naye ashaigi kuwa na mitara na ilimsumbua sana, wake zake walikuwa hawapatani. Sasa Haji Manara kuonesha onesha hivi ku show off kwamba wake zake wanapatana, Mzee Yusuf akawa anasema kwamba haijakukuta wewe, tulia, akikukuta utatulia mwenyewe chini. Lakini Manara alimjia juu sana na kumwambia kwamba hivyo vitu haviwezekani na nini bla bla bla, vitu kibao. Baadaye kilichokuja kutokea ni kwamba Rushaynah akayatindinganya. Nadhani mnakumbuka historia. Rushaynah aliamua kuenda kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye na Manara kugombana sana, akaenda kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kucomment katika pages za udaku ambazo zilikuwa zinawapost. Yani unajua ile mtu anaamka tu anaposti picha ya Manara na mkewe, alafu akaandika peace ya Manara. Hapo ndipo Rushaynah akapata hasira na kwenda kucomment kuandika kwamba unikome, mimi sio peace ya Manara, na ndipo hiyo comment ikazua balaa. Ndo hapo watu wakaanza kujua kumbe okay, Haji Manara na Rushaynah kimeumana. Wakati huo mke mkubwa Rubaina alikuwa yuko vizuri na mume wake, yaani hakukuwa na longo longo wa aina yoyote isipokuwa Rushaynah ndio kikawa kimenuka. Watu wakawa wanajiuliza kwamba shida ni wake wa Manara ama shida ni Manara mwenyewe, kwa sababu haiwezekani kila mwanamke anayekuwa naye kwenye mahusiano inakuja kutokea tena mtafaruku, tafarani, wanaachana, matalaka na nini. So ikawa watu wanajiuliza maswali. Lakini sasa shughuli inakuja hapa kwamba Manara anajali sana furaha yake. Yani Manara ni design kama inapokuja swala la afya yake, akili, furaha yake, amani yake, anakuwa selfish kidogo. Kwa kama wewe uko katika saiko yake na unamletea manjegeka, basi ujue tu atakutema muda na saa yoyote. So mambo yalikuwa ni mengi, kesi ya Rushaynah ilikuwa ni kubwa, na ile issue ya Rushaynah ndo ikafanyaga watu wampe attention sana Manara kwenye swala zima la kufuatilia maisha yake, ukiachilia mbali usemaji, manake wakati huo tayari alikuwa ameshapigwa ban katika usemaji kule na mpaka leo hajafunguliwa, hatujui kwa nini. Lakini ndio hivyo sasa, watu wakaanza kufuatilia maisha ya ndoa, maisha ya nyumbani ya Haji Manara badala ya kufuatilia kazi ambazo anazifanya. Lakini hii yote ilitokana na zile drama ambazo Rushaynah alizileta. Baada ya hapo tukasikia tu kimya kimya Rubaina tayari na yeye hayupo kwenye ndoa na Manara. Hawakuwahi kulizungumzia hili wala halikuwahi kutrendi, lakini tulikuja tu kuona kwamba Manara anasema mwenyewe yuko peke yake, hana mke mwingine. Tukumbuke kwamba Rubaina na Manara wamebarikiwa kupata mtoto mmoja, na mpaka sasa hivi Manara ana watoto wakubwa na mpaka mtoto huyo mchanga. Sasa kumbuka hapo Manara amebaki peke yake, yani amebaki single ama amebaki divorced, hana mwanamke wa aina yoyote. Bwana, maisha yakaanza kuwa magumu kwa upande wake. Unajua Manara amezoea sana kukaa na ubavu wake wa kushoto. Sasa inapokuja swala la upweke, kiukweli ilikuwa ni kitu kigumu sana kwake kuweza kukivumilia, na alichokifanya akaamua kutafuta tena mwanamke mwingine. Lakini sasa tulichokinotice pia ni kwamba Manara anapenda sana aina ya wanawake wale wale. Ukija kuangalia wake zake design kama wanafanana hivi. Sasa mara ya mwisho kabisa Haji Manara ameamua kumuoa mwanamke ambaye mwenyewe amempa jina la nickname, anamuita Twiga. Ehe. Twiga huyu bwana yeye pia ameshapita kwenye ndoa tatu, na ndoa yake ya Haji Manara ni ndoa yake ya tatu. Alishaolewa mara ya kwanza, bwana akachika kwa muda mfupi sana. Akapita kwenye mahusiano mengine akapata ujauzito, lakini akajifungua bahati mbaya Zailisa huyo namzungumzia. Lakini hakuishia hapo, akapata mpenzi mwingine anakwenda kwa jina la Mingo, naye pia hakudumu naye, akaachika, akafunga ndoa na Dulla Makabila. Lakini pia hawakudumu, walijuana ndani ya miezi kadhaa, wakafunga ndoa ndani ya miezi hiyo hiyo kadhaa, hawakupitisha hata mwaka, akaachana na Dulla Makabila na mwisho wa siku akajikuta ameangukia kwenye mikono ya Haji Manara. Na hiyo ndio historia ama safari ya mahusiano ya ndoa na mapenzi ya Haji Manara pamoja na Zailisa kutoka katika mahusiano yao ama ndoa zao zilizopita. So background check ndio hiyo kutokea The Third TV. Make sure unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tunatakia kila la heri katika mahusiano yao haya mapya kabisa ya ndoa Haji Manara pamoja na Zailisa, kwa sababu sasa hivi ndoa bado iko ng'ari ng'ari, bado inang'aa, imetokea dukani. Mimi sina la ziada guys, na tukutane tena next time. Bye bye.